Bwana asifiwe. Ujumbe wangu wa leo ambao Bwana amenipa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe unasema toka kwenye hicho kijiji. Bwana asifiwe sana. Toka kwenye hicho kijiji. Kijiji ni sehemu ambayo jamii ndogo huwa inaishi. Sizungumzii vijiji vya sasa hivi. Nazungumzia kijiji kile ambacho wewe na mimi tumetoka miaka ile. Bwana asifiwe sana. Kijijini, vijiji ya miaka ile ya nyuma, kwanza kabisa hakuna maji. Kijijini hakuna umeme, kumezungukwa na giza. Kijijini hakuna raha. Bwana asifiwe sana. Kijijini kuna wingu kubwa la umaskini limezunguka watu na hawalioni. Watu wa kijijini wengine wanatembea bila viatu. Hata wengine wetu maisha yetu ya kijijini tulitembea hatuna viatu, tuliingia chooni hatuna viatu, tulienda bafuni hakuna viatu, lakini kijijini hayo ni mambo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Watu wa kijijini wengine wanalala chini, anatandika kitenge, analala, hana mto, ana amani kabisa na ana furaha. Huyo ni mtu wa kijijini. Bwana asifiwe sana. Nyumba za kijijini ni za udongo, nyumba nyingine ni za nyasi, lakini watu wana amani tu kwamba wanaishi mahali salama. Bwana asifiwe. Watu wa kijijini hupenda kuishi maisha ya aina moja. Yaani anafurahi akiona nyumba yake ya nyasi na vyumba viwili, na we nyumba yako ya nyasi na chumba kimoja, mnaenda kuteka maji wote mtoni, mnarudi nyumbani pamoja. Yaani wanapenda vitu vya jinsi hiyo watu wanaoishi kijijini. Bwana asifiwe sana. Ili kubadili mtindo wa maisha lazima utoke kijijini na uingie mjini. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho pia kuna vijiji. Tumesema ibada ya leo ni ibada ambayo ya kupata kibali kutoka kwa Bwana. Lakini kabla hujapata kibali kuna mahali tukutoe. Lazima tukutoe kijijini tukuingize mjini. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mjini kuna maji, mjini kuna umeme. Mjini huwezi kumwona mtu hata kanisani hapa anatembea bila viatu. Kila mtu ana kiatu, mwingine anavaa na socks wa baba ana kiatu. Ndio maisha ya mjini. Bwana asifiwe sana. Mjini hakuna nyumba za manyasi. Mjini kuna umeme. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya mjini kwa kifupi ni maisha mazuri. Hasa watu wa kijijini, mimi nakumbuka miaka ile ya nyuma, hata kijiji ambacho mimi nimetoka, ukijenga nyumba ya bati unalogwa. Yaani wanapenda mtindo wa maisha wa aina moja. Ukinunua gari ukatoka mjini kwenda kijijini, kurudi nayo ni hatihati. Unaweza ukagongwa na familia nzima. Kwa nini amekuja na gari? Mtoto wa fulani aliishi hapa, amesoma hapa, eti kaja na gari. Halafu wanakijiji watakuja pale kushangaa tu eti gari, wanaiangalia gari. Watu wa kijijini. Bwana asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu wamefungwa na vijiji, wanatembea gizani, hawana viatu, wanakaa kwenye nyumba za manyasi. Hasa hawawezi kuona mpenyo kwenye maisha yao mpaka watoke mahali walipo waingie sehemu nyingine, ndipo watakutana na baraka zao. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kuna mahali unaishi kwenye kijiji cha giza, labda ni magonjwa, labda ni madeni. Lazima tukutoe kwenye hicho kijiji cha giza, tukuingize mjini kwenye uzima, kwenye ufalme wa Mungu, ndipo utakutana na baraka zako, ndipo utaona mpenyo wako, maana tayari utakuwa kwenye njia ya Mungu na ule upofu utaondolewa. Bwana asifiwe sana. Ukimwona mtu hapendi mabadiliko, ujue ana roho ya kijiji. Bwana asifiwe sana. Maana roho ya kijiji inapenda mtindo Wa maisha wa aina moja. Anatembea chini, utembee chini. Akiona una kitenge kipya atauliza. Anataka aone kitenge kile ambacho kama mama wengine wanakumbuka vijijini, unakichana katikati, halafu unakiunganisha, halafu ndio unakivaa. Wangapi wanajua vitenge vya namna hiyo? Nyosha mkono. Yaani unakichana hivi cha, halafu kinaunganishwa, halafu unavaa. Anasema ah, sawa, huyu mwenzangu, roho ya kijiji. Sasa leo hii tukuingize kwenye baraka zako, lazima utoke kijijini kwa jina la Yesu, ili akwamba uingie kwenye mpenyo wa maisha ya mjini, umuone Mungu ili ukutane na baraka zako. Bwana asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Marko, Marko sura ya 8 mstari wake wa 22. Marko sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema wakafika Betsaida, wakamletea kipofu amsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Tazama juu. Akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake, akatazama sana, akawa mzima, akaona yote waziwazi. Akapeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Bwana asifiwe. Kipofu huyu alikuwa anaishi kijijini. Watu wa kijijini walifurahia kuona upofu wake. Walizoea kumpelekea chakula, walizoea kumsaidia, walizoea kumshika mkono, maana ni kipofu. Lakini Yesu alipokutana na kipofu, jambo la kwanza kabisa alimshika kipofu mkono, akamtoa kijijini. Bwana asifiwe. Baada ya kumtoa kijijini, akamgusa macho yake ambayo alikuwa na upofu, akamtemea mate. Bwana asifiwe sana. Baada ya kipofu kuona, Yesu akamwambia, hata kijijini usiingie. Bwana asifiwe sana. Alijua kuna watu ambao walikuwa wanapenda kumuona akiwa kipofu. Alijua kuna watu ambao walikuwa wanapenda kumuona hana mwelekeo. Hasa alipopata muujiza wa kukutana na Yesu, Yesu alipomponya alimuonya kwamba asiingie tena kijijini. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati anamwombea mara ya kwanza akamwambia, waona nini? Akasema, naona watu kama miti. Bwana asifiwe sana. Alivyomgusa mara ya pili akasema, naona wazi wazi. Ina maana kuna mahali uliguswa. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nahakikishia kwamba mguso wa leo ni mguso wa mara ya pili. Lazima utoke mahali ulipo na uingie kwenye baraka zako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukasema nimeombewa wiki iliyopita, sawa. Unaweza ukasema nimeguswa mwaka jana, sawa. Huo ni mguso wa kwanza, ndio maana unaona watu kama miti. Lakini asubuhi ya leo kuna mguso ambao utakugusa na utaona wazi wazi. Baraka zako utaziona wazi wazi, mpenyo wako utauona wazi wazi, maana Yesu atakushika mkono, atakutoa kijijini na upofu utaondoka, utaweza kumiliki baraka zako kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine marafiki zako wanaweza kufanya kwa kijiji. Marafiki zako waliokuzunguka wanaweza kuwa kijiji cha kuzuia baraka zako, cha kuzuia miujiza yako, cha kuzuia kwenda mbele kwako, cha kuzuia mafanikio yako, marafiki zako. Wakati mwingine makabila mengine unakuwa na roho fulani zinawaendesha. Watu wengine ni waoga sana. Ni mwanaume lakini ni muoga. Hata kwenda kumwambia binti nakupenda, nataka tuishi kama mke na mme, anaogopa. Sasa nitaanzaje? Dada mwenyewe anaonekana mkali mkali huyu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Ngoja kusalimia tu. Huyo ni kijana ana roho ya kijiji. Leo kwa jina la Yesu tunakutoa huko kijijini, tunakuingiza mjini kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Huyu binti huyu nampenda, namuona anatumika vizuri. Yaani nikimuona huyu binti naona kabisa Bwana ameniletea mimi. Anasogea kwa binti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen.
Ibada jana ilikuwa nzuri eh? Anasema ilikuwa nzuri. Amina, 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 amina. Ah, barikiwe, barikiwe. Ukiondoka na barikiwe, barikiwe. Hiyo ni roho ya woga, roho ya kijiji. Tunaikemea kwa jina la Yesu. Toka! Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye roho ya mjini, mkaka mwenye roho ya mjini anakufesi. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Bwana asifiwe dada. Amina. Habari za siku nzuri. Kwa kweli nina neno na wewe ambalo liko moyoni mwangu. Binti lazima uringe na wewe. Sio ukiambia tu kama vile hutaki vile, kumbe unataka. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Hasa kijana yule ambaye ana roho ya mjini anakuambia moja kwa moja. Mimi nilikuwa nafikiri Bwana tungefunga, yani tukutane tuzungumze, tupange mambo yetu. Naona ungefaa kuwa mke wangu. Sasa nawe unasema kwa kweli ngoja nimuulize Bwana. Usikubali hivi hivi tu. Kweli haleluya. Huyu ni Bwana. Unaambia ngoja nikamuulize Bwana. Nikatafakari. Moyoni unasema yes, Bwana amenijibu. Moyoni huku unasema yes, Bwana kanijibu. Lakini akija hivi unamwambia ngoja nikatafakari. Bwana asifiwe. Huyo ni kijana mwenye roho ya mjini. Yaani ametoka kwenye kifungo cha kijiji cha uoga, ni jasiri kama simba, maana tayari ndani yake amefunguliwa. Pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Bwana asifiwe. Mguse mwanamume mwenzako mwambie usiwe na roho ya kijiji. Bwana asifiwe sana. Familia nyingine wana roho ya woga au uongo. Yaani hicho ni kijiji kimewazunguka. Wao unakuta familia moja wanapambana, wanagombana, hakuna maelewano kati ya mtoto na mama na dada, ni mafarakano. Hiyo ni roho ya kijiji, roho ya giza. Lazima leo ikuachie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Familia nyingine unashangaa mimba zinatoka tu. Yaani mtu anakuambia mimi nikifika miezi mitatu Bwana mimba yangu inatoka. Miezi miwili mimba inatoka. Hapa nina miaka mitatu sijapata mtoto. Hicho ni kijiji. Bwana asifiwe sana. Kama ndugu zako wengine mimba zimetoka, wewe leo nakuhakikishia mimba yako haitatoka leo. Lazima tukutoe kwenye hicho kijiji, lazima tukutoe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na wewe Mungu akikujalia sasa umepata mimba. Oh, kwenye mtandao sasa. Miezi 6, miezi 4. Mimba yenyewe hiyo neema ya Mungu amekutoa kijijini. Ukiipata tulia. Acha kukimbia kwenye mitandao. Bwana asifiwe. Yaani miezi miwili tu tayari. Kwa kweli namshukuru Mungu. Hapa nilikuwa bichi, anatoa kitumbo chake hivi. Nilikuwa bichi, ndio na mimba miezi miwili. Namshukuru Bwana. Unaalika mapepo ya kimataifa kukuataki wewe. Bwana asifiwe. Hiyo ni roho ya kijiji, toka huko kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hata baraka zako usiseme kwa watu wengine. Si wote wanaokuchekea wanakupenda wewe, sio wote wewe. Bwana asifiwe. Mwingine amekaa tu hapo ana roho ya vijiji kama 6 imemkamata, alafu anakuchekea tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima ukatae. Tayari nafikiri na mpango wa kununua gari ya pili. Na mpango wa kununua gari ya pili, halafu na nyumba zangu kama 6 kule Kigamboni na nataka nizimalizie. Unamwambia mtu ambaye ana roho ya kijiji, hizo nyumba hutakaa umalize, hiyo gari utakaa ununue, vitu vingine nyamaza wewe, kaa kimya wewe, jifunze kunyamaza ndoto zako. Bwana asifiwe.
Yaani mtu mwenye roho ya kijiji ukimwambia gari natamani kununua gari nyingine, anaanza yale maombi ya kipepo ya kuzuia hiyo gari isifike, hiyo gari naifunga, hiyo gari isifike. Kuna maombi ya walokole ya kichawi kabisa. Mungu atuhurumie sana. Yaani mtu anakushirikisha baraka zake, halafu kwenye maombi yako ya siri unafuta. Hiyo ni roho ya kijiji. Ndio maana Yesu alipomponya yule kipofu, kwanza alimtoa kijijini. Bwana asifiwe sana. Akamtemea mate, akamponya na upofu wake, halafu akamwambia asirudi kijijini tena. Bwana asifiwe sana. Roho ya kijiji imejaa uchungu, imejaa wivu. Ukimwona mtu ana wivu, ana uchungu, ana roho ya kijijini, ana roho ya giza. Bwana asifiwe. Lazima utoke kijijini ili umiliki baraka zako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na roho ya kijiji, shida hii ikija, ukimaliza inaibuka nyingine. Nilikuwa nadaiwa hapa, nikilipa kunaibuka lingine hii hapa. Ni roho ya kijijini. Na deni hili maliza benki hii hapa, benki hii hapa inainuka na ndai. Roho ya kijiji. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na roho ya kijiji, shetani anaanza kushambulia biashara zako, watoto wako, maono yako, huduma yako. Yaani kila unachofanya kinashambuliwa. Ujue tayari umevamiwa na roho ya kijijini. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na roho ya kijiji, hukubaliki mahali popote. Bwana asifiwe sana. Roho ya kijiji imejaa giza. Yaani ofisini hukubaliki, kwa ndugu hukubaliki, mahali popote hukubaliki. Maana yake umegubikwa na giza la kijijini. Hiyo roho leo itakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utakubalika mjini, utakubalika shambani, utakubalika kwenye biashara, utakubalika mahali popote leo, utakubalika. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa kwanza. Marko sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima Mizeituni, aliwatuma wawili wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni mleteni. Na mtu akiwaambia, kwa nini mnamfanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara mtamrudisha tena hapa. Akaenda zao, akamwona mwanapunda amefungwa penye milango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu wakasimama wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Akawaambia kama Yesu alivyoagiza. Nao wakamruhusu, wakamletea Yesu yule mwanapunda. Wakatandika mavazi njiani, na wengine matawi akayakata, wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Punda aliishi kijijini miaka yote. Punda alikuwa amefungwa miaka yote. Punda hajawahi fikiri kuna siku atafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu wakati ametuma watu kumfungua punda pale kijijini, maana watu wengi walikuwa wanafurahi kumwona punda mahali pamoja amefungwa tu, hatembei popote, lakini amefungwa. Kuna watu wakauliza, mnafanya nini? Kwa maneno mengine, kwa nini mnamfungua huyu punda? Tumezoea kumwona kwenye mti huu, tunafurahi kumwona kila majani hapa, tunafurahi kumtumia kwenye mizigo yetu, kwa nini mnamfungua? Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawapendi upate mpenyo uende sehemu nyingine. Wanajiuliza, kwa nini amejenga nyumba ya pili? Kwa nini ana kiwanda kingine? Kwa nini ana mtoto wa pili? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo ni roho ya kijiji, ikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yaani Yesu anatuma watu wakamfungue punda. Watu wanakataa. Wanasema, mnafanya nini? Wakasema Bwana ana haja naye. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo nataka nikwambie, mahali popote ulipofungwa lazima ufunguliwe. Lazima utafunguliwa leo, maana Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Masakara sekata makaira. Piga makofi ya ushindi. Kuna mahali umefungwa wewe, na watu wanafurahi kukuona hapo ulipo. Wanafurahi kuona biashara yako imedidimia. Wanafurahi kuona mahusiano yako hayana afya. Wanashangilia, wanasema hapa amewezekana. Ndoa yenyewe imekuwa chungu, biashara imedidimia. Wanafurahi ufungwe pale pale. Lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, hiyo biashara iliyofungwa, hiyo ndoa iliyofungwa, leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Pigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haikaisakatayama rima kata roya beta nala baina ribata lamo kaya. Kuna mtu anafunguliwa hapo, kuna mtu anafunguliwa hapo, kuna mtu anafunguliwa hapo. Ni wewe unafunguliwa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Lesa kataka ya makatora bakata lima kaya baseke riba kata lamo kata. Kuna mwanamke unaachiliwa huru wewe. Pigie Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mesa tarama kataraba sokata mainorobo sekatakayama rima kataraba kotoraba lama kasa kataraba sekata lima katorobo sekatera makaya rimose katoroka rema kata lama ke ribaya maseneri bosa kata lema katoroka mekataka rima kayabo sata maroko ribataya bakatea bo. Kuna mtu anaachiliwa hapo, kuna mtu anafunguliwa hapo, kuna mahali unatoka wewe, kuna gereza unaachiliwa hapo. Pigie, mpigie, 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 mpigie Jehova makofi ya shangwe. Masetarabakataramo kayabe rimakaya basetaramaketa rokanarabasekatakaya rimakaya basatarabokoyo ramekareba sekotoyo makara rekerebe sataramo kayaba. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Roho ya kijiji na kukemea, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa kwa jina la Yesu.
Achia.
Marabasa kata karama katora bakaya remekaya masakaya bakotarama.
Ndio.
Roho ya kijiji, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia.
Oh ye masakata mainoketi ya bakasa rimakaya bataroka sekatakaya limeina lakarabo seketikara ribakatayaba.
Tarabokosika. Fungua Bwana.
Roho ya kijiji inapenda ikuone sehemu moja umekaa tu. Roho ya kijiji haipendi kuona unasonga mbele.
Toka. Toka katika jina la Yesu.
Tunashughulikia roho ya kijiji mchana wa leo, iliyofunga mambo yako, iliyofunga miradi yako, iliyofunga huduma yako, roho ya kijiji iliyoweka giza usoni mwako.
Ndio. Toka.
Leo tunashughulikia roho ya kijiji iliyokubana huko, lazima utoke huko na umiliki.
Toka. Toka. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Asante.
Maisaraba kotora masakatakaraba rebakoromoseketakara raina ramaseketakarabara. Kuna mtu anaachiliwa hapo, kuna mtu anafunguliwa hapo, kuna mtu anaachiliwa hapo.
Fungua kwa damu. Fungua.
Piga makofi ya shangwe, haleluya.
Fungua kwa damu ya Yesu. Fungua katika jina la Yesu.
Esaina lakatea ainaira baino rakasekataya enoria bakataro bokorima maisakatakarebo kotomiaba rema.
Asante Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Fungua Bwana.